Ladies and gentlemen, tunakutana tena kwa mara nyingine tena on air kutoka hapa BongoMedia1. Na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu ya Bongo Media 1, cha kufanya bonyeza neno subscribe chini ya video, lakini pia gusa alama kengele itakayojitokeza na hapo utakuwa umetani on notification. Bana, baada ya ngoma ya Somebody ya mtu mzima Singah featuring Alikiba bana kufanya poa sana kwenye zile digital platform mbalimbali za kuuza muziki duniani. Bana, hatimaye nimenyaka kionjo cha ngoma mpya ya mtu mzima Alikiba inayotarajiwa kuachiwa very soon, huenda ikawa mwaka huu au ikawepo kwenye albamu yake mpya ambayo inatarajiwa kutoka ndani ya mwaka huu wa 2021. Bana, mimi sio mwongeaji sana, hebu kwanza tusikilize kionjo cha ngoma hii mpya ya mtu mzima Alikiba ambayo very soon itaenda kuachiwa official, inafahamika kwa jina la I Came in Peace. Bana, enjoy then nitarudi.
Show you tonight. Yeah. No need to do. It's not too late. It's over now, you know. You are, but they want. I love you. Show you tonight. Yeah. No need to do.
Bana, kama ulivyosikiliza hapo, hicho ndo kionjo cha ngoma mpya ya mtu mzima official Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. As you know kwamba mwaka huu wa 2021 mtu mzima Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava bana, na ngoma nyingi sana ambazo anakuja nazo ndani ya mwaka huu wa 2021, na kama unavyojua ana ujio wa album, na hiyo album yake mpya ambayo inatarajiwa kutoka ndani ya mwaka huu wa 2021 huenda ikawa ni moja album bora kabisa. Na kama unavyojua siku zote mtu mzima Alikiba amekuwa anakuwa kimya kwa muda mrefu, na hii inakuwa ni album yake ya tatu ambayo anatarajia kuachia ndani ya mwaka huu wa 2021. Na humo ndani kuna ngoma nyingi sana ambazo huenda zitasikika, na humo ndani kama unavyojua kuna kolabo nyingi, na kama unavyojua mwaka huu wa 2021 mtu mzima Alikiba ameamua kwenda international zaidi. Kumekuwa na maneno mengi kutoka kwa wadau mbalimbali ya kwamba Alikiba miongoni mwa vitu ambavyo vilimchelewesha yeye katika kari yake ya muziki ni zile ambavyo yeye aliamua kufanya muziki wake wa Bongo Flava Daily, na baadhi ya wasanii wengine wakaamua kumove kwenda mataifa zaidi. Na this time mtu mzima King Kiba ambaye ni King of Bongo Flava ameamua kwenda international, na tunaona Lorna anafanya kazi na wasanii wengi kutokea nchi mbalimbali. So huenda ndani ya mwaka huu wa 2021 mtu mzima King Kiba akafanya makubwa mengi sana. So tutarajie kuona rekodi kadha kadha zikiwekwa na mtu mzima King Kiba, na kama unavyojua, na hicho ni moja ya kionjo cha mashine yake mpya ambacho inatarajiwa kuachiwa ndani ya mwaka huu wa 2021. Na bila shaka kama ulivyosikiliza hapo, ni moja ya ngoma kali sana. Naamini kabisa wewe utaamini kile ambacho mimi binafsi na kusanua rena kutokea pa BongoMedia1. Na this time kama unavyojua, mtu mzima King Kiba yupo kule nchini Ivory Coast ambapo ameenda kuweka kambi kule kwa ajili ya kufanya kazi na baadhi ya wasanii kutokea nchi ya uko nchini Ivory Coast, na huenda mwaka huu albamu yake mpya ikafanya makubwa mengi sana, lakini pia ngoma zake zikafanya makubwa mengi sana. Lakini pia kama wewe bado huja follow zile social network za mtu mzima King Kiba, uendelea kumfuatilia kule kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo atakuja nayo kwa mwaka huu wa 2021. Lakini pia kupitia collab alioshirikishwa na msanii Singah kutokea huko nchini Nigeria, bila shaka ni moja ya collab bora ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza ikasogeza mziki wa mtu mzima Alikiba ukaenda mbali zaidi, kwa sababu ukizingatia kufanya kazi na msanii Singah ni miongoni mwa msanii ambaye anaunda lile kundi la P Square, naweza kusomea Peter au P Classic Music Group, ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaunda lile kundi la P Square, au sio? Hasa mtu mzima Singah mazoea kupitia hiyo collab unaweza ukaona msanii kama Peter ni miongoni mwa washikaji ambao wameshare kupitia kurasa zao za social network. So huenda jina la mtu mzima Alikiba likazidi kuvuka mipaka zaidi. Kuna mtazamo gani kuhusiana na ngoma hii ambayo ni kionjo kipya cha mtu mzima Alikiba ambacho kinatarajiwa kuachiwa ndani ya mwaka huu wa 2021? Fanya kuniachia maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Wewe binafsi unazungumziaje kuhusiana na ngoma hii? Itakuwa ni ngoma kali ama ni ngoma kawaida? Bana, jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Usisahau kutufollow kwenye kurasa zetu za social network, mimi kule Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1. Bana, bye bye, see you next time.